Ya mchezo unapopata ushindi, aidha uwe ni mdogo au mkubwa, unakupa wewe nafasi ya kuweza kusogea mbele. Kwa hiyo tunashukuru, kwanza tunawashukuru sana wachezaji, wamejitoa, wamejituma. Timu tuliyocheza nayo sio timu ndogo, ni timu kubwa, timu ngumu. Mchezo kama ulivyoonekana, tumepata nafasi, tumepossess mpira, tumepata matokeo ya ushindi. Tunamshukuru Mungu, lakini zaidi tunawashukuru sana mashabiki.
Watu hawajaridhishwa na namna ambavyo Simba imecheza licha ya kupata ushindi wa bao 1-0.
Waswahili wanasema if you want to please all, you please none. Kitu tunachoangalia sisi ni matokeo. Huyu asiyeridhishwa aende akatafuta mchezo mwingine. Mpira ni mchezo wa matokeo. Simba imepata matokeo ya ushindi, tunasonga mbele, tunaenda kupambana katika mechi ya South Africa ili tuweze kuendelea mbele. Huyu asiyeridhishwa aende akafuata timu ambayo itamridhisha.
Kwa matokeo yaliyotokea, uliona nafasi ya Simba kwenda hatua ya nusu fainali?
Why not? Tumeshinda hapa. Wote mmeshuhudia timu imeshinda. Kwa hiyo kama tumeweza kushinda hapa, kwa nini tusiende kushinda huko?
Sawa, pengine unaweza ukazungumza Simba hapa wakati tunacheza, utaona jinsi gani kidogo ilikuwa inabana kwa kiasi chake kuelekea katika mchezo wa marudiano tarehe 20.
Mpira ni mchezo wa kiufundi. Wale mafundi na sisi mafundi tumeweza kuwazidi, tumewafunga. Tusizungumzie jambo jingine zaidi ya kwenda kuangalia mechi ambayo tutacheza na tukuwafunga kwao.
Hawaamini macho yao.
Ni kweli kabisa, hawatuamini macho yao na hata mioyo yao haiamini.